Nasi shukurani. Hii ni GSTV. Kwa siku ya leo kabisa tumeweza kukutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lengo na dhumuni la kukutana na mwimbaji huyu ni kuja kujua mengi kutoka kwake. Karibu sana.
Asante sana. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ritias Laban Kayanda, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nchini Tanzania, niko Mwanza. Asante.
Nahitaji tujue historia yako fupi ya uimbaji, unaanzia wapi mpaka sasa hapa ulipofikia.
Nashukuru sana mwandishi wa habari. Kwanza kabla ya yote, historia yangu ya uimbaji tangu nimeanza. Mimi sijaanza kuimba mwaka jana wala mwaka juzi. Nimeanza muda mrefu sana. Ila nakumbuka nikiwa na primary school, nilikuwa katika vikundi mbalimbali vya Waadventista wa Sabato ambavyo vilianzishwa pale shuleni. Sisi kama Waadventista wa Sabato tuna vikundi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivipitia pale shuleni. Vipindi hivyo vikiwemo AY tunaviita, lakini pia kuna vikundi mbalimbali vya watoto wadogo ambao ndio chipukizi ambao tulikuwa tukiwalea katika maadili. Kwa hiyo katika vikundi hivyo vya uimbaji na mimi pia nilikuwa ni miongoni. Kwa hiyo safari yangu ya uimbaji wa nyimbo hizi za Injili hapa Tanzania hadi kufikia hapa, naitwa Ritias Kayanda. Nimeanza nikiwa tangu primary school, yani shule ya msingi.
Labda kuna mtu ambaye alikushawishi uweze kujiunga na masuala mazima ya uimbaji, au ni wewe mwenyewe uliamua tu bana, inaweza kuimba, nahitaji nijiunge?
Nashukuru sana. Kiufupi, mimi kuna watu mbalimbali ambao ni kama role model kwa upande wangu, ambao nilikuwa naona wanafanya vizuri katika sanaa zao, lakini pia kupitia nyimbo zao walizokuwa wakizifanya nilikuwa naona wanafanya vizuri, na ikawa ni miongoni mwa nia na mimi siku moja nikaweza kufanya kama wao. Kwa hiyo miongoni mwa role model hao ni Japhet Zabron. Nimekuwa nikiwaangalia walikuwa wakifanya, wakina Goodluck Gozbert wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo, na mimi pia nikawa natamani kwamba kwa nini hata mimi nisifike kama wao hatua hiyo ambao walionao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nikaanza kujenga kitu fulani katika akili yangu kwamba hata mimi nina kitu naweza nikafanya, kwani wao wana nini? Kwa hiyo ndipo hapo hatua au safari yangu ya kutamani mimi nifanye kama wao ilipoanzia hapo.
Ni changamoto zipi sasa ambazo uliwahi kukutana nazo?
Changamoto zipo, unajua siku zote palipo na mafanikio changamoto huwa hazikosi. Changamoto ambazo huwa nakumbana nazo katika uimbaji wangu wa mziki. Changamoto ya kwanza ambayo naona ni kama changamoto kubwa sana ambayo inanikabili mimi ni pamoja na fedha. Unajua siku zote hauwezi kuwa unafanya kitu pasipokuwa na chanzo kinachokumotivate ambacho kitakusaidia wewe ufanye zaidi. Unajua mziki ni pesa. Unaweza ukawa na watu ambao wana support game yako, unaweza ukawa na watu ambao lakini hawezi kusupport kwa asilimia 100. Kwa hiyo siku zote mziki huwaga lazima uwe na kitu ambacho kitakusaidia. Kwa mfano, pasipokuwa na fedha hutaenda kwenye media yote ile kupromote nyimbo zako. Pasipokuwa na fedha hauwezi ukapata hata tuseme bando. Tukizungumzia swala zima la bando, maana lazima uwe na fedha ambayo ndio itakuwa ni kama facilities ya wewe ambayo itakusaidia wewe kupata basi hata bando, kupata vocha, kusambaza kazi zako katika magrupu. Unajua wengine unapokuwa mwimbaji basi at least uwe na magrupu ambayo itakusaidia wewe kupush zile kazi zako. Kwa hiyo unapokuwa na magrupu, kuna baadhi ya watu unaweza pia ukawa unamwambia bwana fulani nisaidie kupush kazi yangu, na yule mtu unayemwambia atakudai kiasi fulani cha fedha, na atakwambia bwana nisaidie. Kuna mwingine anakuambia hivyo, nisaidie basi angalau na mimi niweke nini, niweke bando. Kwa hiyo utajikuta kama huna fedha yote ile, itakuwa ni vigumu kwako wewe kufanikisha malengo yako. Kwa kikubwa kwenye industry hii ya muziki, lazima uwe na facilities kama pesa. Pasipokuwa na pesa, kama nilivyozungumza hapo awali, hutaenda media yote ile na nyimbo yako haitapigwa sehemu yote ile. Kwa hiyo pesa, naona ndio changamoto kubwa sana inayonikabili mimi katika industry hii ya muziki.
Ukiachana sambamba na masuala mazima ya uimbaji, kazi gani nyingine ambayo unajishughulisha nayo?
Namshukuru Mungu, mimi ni mfanyabiashara katika jiji hili la Mwanza. Nafanya biashara uuzaji wa nafaka, nafanya biashara pia uuzaji wa vinywaji na vinginevyo kama hivyo.
Endapo labda mteja amekuja kukuchangia kitu akawa amesahau chenchi yake, je, utamuita au ile chenchi utakaa nayo wewe?
Asante. Unajua siku zote sisi kama watumishi, mtumishi siku zote ni kioo cha jamii. Na unapojiita mtumishi na tayari isitoshe watu kama sisi tumeshaingia tayari kwenye industry hii ya muziki, tunaposti vitu watu wanaviona, bado wengine tunaimba kanisani watu wanashuhudia, kila siku tunaingia kanisani watu wanaona. Kwa hiyo Kuna jinsi ambavyo wanatutreat sisi, yani ni kana kwamba sisi tuko kamili kwa kila kitu. Kwa hiyo ikitokea labda kaja mteja dukani kwangu amesahau change, yani kwanza mimi mwenyewe nafsi yangu itaanza kunisuta kwamba hii hela ni ile kweli, na isitoshe mimi ni mtumishi, au labda kwa sababu mtu akisahau maana yake kuna uwezekano pia kukumbuka. Haya, amesahau, ameenda pale, amekumbuka, amekuja, wewe unamwambia kwamba hujaacha change hapa, unaanza kumfokea na kumwambia kauli ambazo kiufupi sio nzuri. Inakuwa inakupunguzia wewe kitu fulani katika huduma hiyo ambayo umejitoa kumtumikia Mungu. Ndio unasikia wanaanza kuongea maneno, ah, unajua yule mtumishi fake bana. Pale hakuna mtumishi, na zile kauli zetu za vijana. Pale hamna mtu pale.
Wanaanza kusema kwamba ase wanaenda kanisani kuficha makosa tu.
Au ni waficha makucha, tunakuta mambo ni mengi, unaona? Kwa hiyo unakuta vitu kama tuna, lakini kikubwa ukishakuwa ni mtumishi wa Mungu, basi jitahidi kuonyesha kuishi yale ambayo tunakuwa tukiwahubiri. Unajua sisi ni wahubiri na tunasema waimbaji wa nyimbo ni wahubiri wa kwanza. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni mhubiri, inatakiwa anza kwanza kuihubiri jamii kwa matendo. Kwa hiyo anaposahau change, basi muite, basi umuelekeze. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimeshakifanya na nadhani hata Mungu anashuhudia. Najitahidi kwa kweli katika sekta hiyo. Watu wanasahau change, lakini bado nawakumbusha, namwambia bado umesahau kitu fulani, umesahau kitu fulani. Ndivyo inavyotakiwa tuishi. Yeah.
Sawa, neno lako la mwisho unawaambia nini watazamaji wanaokutazama kupitia JS TV?
Neno langu la mwisho ni kwamba kwanza mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye nimejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa roho na kwa moyo. Kitu ambacho nawaambia waendelee kunifuatilia, waendelee kufuatilia kazi zangu ambazo nimekuwa nikizitoa mtandaoni, na hapa ninapoongea hivi karibuni kwa uwezo wa Mungu, nadhani tarehe 1 mwezi wa 5 nitaachia EP yangu inayoitwa Lini Nitapata. Kwa hiyo waendelee kuwa karibu na mimi. Naamini kwa uwezo wa Mungu, kutokana na kampani kubwa ambayo nimekuwa nikisapotiwa na Pango Records, nitafanya kitu kikubwa zaidi, lakini pia waendelee tu kunisapoti, wasichoke. Naamini nitawaletea mambo ambayo ni mazuri na watabarikiwa kutokana na hii huduma ambayo nimeweza kuichagua. Tarehe 1 mwezi wa 5 naenda kutoa EP. Kwa hiyo wawe tayari, inaitwa Lini Nitapata. Karibu.
Sawa, labda kuna watazamaji ambao watatamani kusikia kwamba hizo nyimbo zako wanazipata kwa kutumia mitandao ipi ya kijamii.
Okay. Nyimbo zangu zinapatikana katika mitandao mingi. Ukiingia YouTube andika Ritias Kayanda utanipata. Ukiingia Facebook andika Ritias Kayanda, ukiingia Instagram andika Ritias Kayanda, ukiingia Spotify andika Ritias Kayanda, ukiingia Apple Music andika Ritias Kayanda, ukiingia mdundo.com andika Ritias Kayanda. Kote huko nyimbo zangu zipo. Nakumbuka nina albamu ya kwanza kabisa ambayo nimeanza kuitoa. Nakumbuka nilitoa mwaka juzi mwezi wa pili, inaitwa Yatakwisha Tu. Kwa hiyo nyimbo zote zilikuwa ni nyimbo 8, ziko katika platform zote. Kwa hiyo ukiingia kule andika Ritias Kayanda utazikuta nyimbo zangu. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji unaotazama kupitia JS TV, tulikuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili, tumeweza kusikia mengi kutoka kwake, na ulikuwa na mimi msemaji wako si mwingine ni Jonas Shukurani.